Tuwezesha. Tunamshukuru sababu hata ya kutufikisha wiki ingine. Kuna wengine wangeulizwa sana sana kwangu, hawangesema nitamaliza wiki iliyopita, lakini hawajui mimi hata ile miaka nitaishi hii duniani Mungu ashanijulisha. Wachawi na waabudu setani, nawaambiaga niko katika vita na hawachokangi, hawawezi choka, sababu naye setani anakuanga amewabebeza mizigo migumu na mizito. Utashangaa kujua ati hao watu wanatoana, wasatoana na mimi huku mpaka Utawala, na wakajua hoteli ile naendaga nikifika huko, na wakapeana kazi na wakapeana pesa na wakapeana uchawi, nikifika niwekewe. Sasa nataka ushangae City Park ni wapi na Utawala ni wapi. Uone setani hufanyisha watu kazi ngumu, lakini ukiwauliza watakuambia sijui. Lakini tulio katika Mungu, tulio ndani ya Yesu Kristo, Biblia husema hakuna jambo Mungu hufanya bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Kwa hivyo unaweza shangaa sana. Mimi nimewindwa na wachawi miaka miwili from 2024 Januari mpaka saa hii. Hata leo hii nimewakuta watu pale, na hakuna mtu ashawahi niambia mtu ako na hii mwili na nyama ati watu fulani wanakuinda, lakini hakuna kitu sijui, na nawajua wote hata kwa majina. Kwa hivyo kukaa ndani ya Mungu, ndani ya Yesu ni kitu ya maana kuliko kuwa na maploti na magari makubwa. Mimi ni zaidi, sababu ningekuwa sina Yesu na niwe na utajiri mwingi, saa hii ningekuwa kaburini. Lakini saa hii sina utajiri mwingi ukionekana na macho, lakini niko na utajiri wa kiroho, na ndio maana nimewindwa na wachawi hiyo wakati wote. Hata saa hii wako, na nikitoka huku najua nagojewa bado mpaka kule naenda. Wanaendaga mahali pale, naenda kwa hoteli, siko hapo hapo hapo, wanapeana kazi. Na wale watu wako siku hizi wakisikia pesa, kweli tumefika ile wakati unasikianga ati watu watakuwa wapenda pesa na wenye hawana huruma. Mtu anaahidiwa pesa, hata natakaga nijue huwa wanaahidiwa pesa ngapi. Na mtu anaona mimi nikiwa nimesimama hapa, mimi si wa maana, pesa ndio ya maana. Anaona heri nikufe yeye apewe pesa. Sijui kama wanafikisiagwa milioni, lakini wahurumiwe tu, sababu ni kubebeshwa mizigo, ni mizigo mizito, ni mizigo mizito wamebebeshwa na yule muovu Setani. Huku kuna umbu mwingi sana. Asante, tuingie katika mafunzo yetu ya Biblia. Hatuko hapo, Setani hata hatumfanyiagi mahesabu juu kwetu ako chini ya nyayo zetu tayari. Wale wanamtumikia ndio na waitaga wajinga. Tuingie katika mafunzo yetu ya Biblia, na leo mada yetu ni malaika. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Mchungaji David Njoya na nampenda Yesu na ameniokoa na amenidumisha katika wokovu. Ndio maana sisikiagi aibu nikisema Yesu ni Bwana. Ako ndani yangu nami niko ndani yake, na hakuna wa kuniweza nikiwa ndani ya Kristo. Wamejaribu, wametumia pesa mingi, nakwambia mingi pesa imetumiwa juu yangu, Mimi unaniona nimesimama hapa sababu kuna kitu inaitagwa nyota. Nyota wachawi wanaionanga, wanaonanga ya mtu yule iko juu, na hiyo ndio wanatakaga kuiba, na hawawezi iba ukiwa uhai, lakini ya yule aliye na Yesu hawawezi iba, hiyo haiwezekani. Tuingie katika mada malaika. Malaika ni nani? Malaika ni viumbe walio na nguvu na uwezo mkubwa kuliko wanadamu. Malaika ni viumbe walio na nguvu na uwezo mkubwa kuliko wanadamu. Tusome Petro wa pili 2:11 inasema hivi: wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wakiyatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele ya Bwana. Biblia inaongea kuhusu watu wale hujiinua, wenye hujiona na wenye kutukana wengine, lakini inasema malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu. Hapo tumeona malaika wametajwa viumbe walio na nguvu na uwezo mkubwa kuliko wanadamu. Biblia inasema hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Malaika wanaishi wapi? Malaika wanaishi mbinguni au katika makao ya kiroho, makao ambayo yako nje ya ulimwengu halisi. Malaika wanaishi makao ya kiroho, hawaishi katika hii ulimwengu wa mwili ama hii physical world. They live in the spiritual realm. Makao ambayo nje ya ulimwengu halisi. Tusome hiyo mambo tusome kuhusu hayo katika Mathayo 22:30. Nayo inasema hivi: kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Hiyo ni Yesu wakati alikuwa anaongea kuhusu hali halisi ya maisha baada ya hii mwili. Anasema katika kiama hawaoi wala hawaolewi, watu hawaoi na hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Kwa hivyo hapo tumeona malaika huishi mbinguni. Mathayo 18:10 nayo inasema hivi: angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Hapo tumeona malaika wanaishi mbinguni na Mungu anaishi mbinguni na malaika wanaishi kule Mungu anakoishi. Sasa tumejua malaika ni nani, tumejua wanaishi wapi, na tumejua nguvu zao ziko namna gani, ziko zaidi ya nguvu za wanadamu, na tumejua ni viumbe wa kiroho juu wanaishi ulimwengu wa kiroho. Sasa tuangalie kazi kuu za malaika kulingana na Biblia. Ndio wakiishi huko, wakiwa wako katika ulimwengu wa kiroho, wakiwa wanaishi mbinguni, kazi yao muhimu ni gani kulingana na Biblia? Sababu sisi lazima tuendeshwe na Biblia. Moja, kazi yao muhimu malaika ni kumwabudu na kumtukuza Mungu. Malaika wanatajwa katika Biblia kama viumbe wanaomwabudu na kumtukuza Mungu mbinguni. Kazi yao kuu ni kusifu ukuu wake, kumheshimu kama muumba na kutekeleza mapenzi yake. Hii inaonyeshwa kupitia ibada ya mbinguni ambapo maelfu ya malaika wanamsujudia Mungu. Kwa hivyo tumeona kazi kubwa ya malaika ni kumwabudu na kumtukuza Mungu. Na ndio Tuthibitishe hayo, tutasoma katika Ufunuo 7:11 mpaka 12. Inasema hivi: na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Tunaona hapo malaika katika Ufunuo wa Yohana 7:11-12 wakimwabudu na kumtukuza Mungu. Hiyo ndiyo kazi yao ya kwanza, kazi ile muhimu na kuu ya malaika kulingana na Biblia. Tuangalie kazi yao kuu na muhimu ya pili kulingana na Biblia, na hiyo ni kutekeleza amri za Mungu. Malaika ni viumbe wa kiroho waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutekeleza amri zake kikamilifu bila kuasi. Wao ni watumishi waaminifu wanaotimiza neno na maagizo ya Mungu. Wanadamu wakati mwingine huasi amri za Mungu. Hata saa hii tu watu wanajua usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Lakini hata saa hii utakuta mtu anaongea uongo kuhusu mtu mwingine na ndani yake anajua ni uongo. Hao ni wanadamu. Lakini malaika hawaendagi kinyume na amri za Mungu. Na ndio unaona kazi yao kubwa ni kutekeleza amri za Mungu. Tusome katika Zaburi 103:20 mpaka 21. Nao inasema hivi: Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Tunaona hapo malaika wanaongelewa, huku umbu ndio wengi. Umbu huku ni wengi kuliko nyasi, unajua ni msituni. Mstari wa 21, muhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Kwa hivyo tumeona malaika husikiliza sauti na neno ya neno la Mungu. Malaika hutenda neno la Mungu. Kwa hivyo wanatendaga vile Mungu anavyosema bila kuasi ama bila kuto ajibika ama kutokuwa waasi. Tunaona wao hufanya mapenzi ya Mungu kulingana na Zaburi 103:20 na 21. Tuangalie kazi hiyo ingine ya tatu muhimu ya malaika kulingana na Biblia. Na kazi hiyo ingine ya tatu ni kuwahudumia au kuwalinda wanadamu wanaomcha Mungu. Malaika hulinda wanadamu. Kama mimi wamenilinda, kwa hiyo wakati wote nimewindwa na wachawi. Hata saa hii walikuwa wananigojea pale. Kuna mtu anauza mayai hapo kwa njia. Naye Roho wa Mungu ananiambia nikiitisa hiyo mayai, mimi nikiitisa kuna ile nitapewa yenye imetengenezwa na yenye imefanyiwa maneno na mambo ya gizani. Lakini we ukiitisa utapewa ile ya kawaida imetolewa dukani. Nami juu nimekula hizo vitu sio mara moja ama mbili, usifikirie ati Mungu lazima akuruhusu mambo ingine itendeke ndio ujue nguvu zake. Nimekulizwa. Nikikula hakuna kitu nafanyaga, lakini nakataaga kukula ndio wajue ninawajua na nawachanuka. Si ati nakataaga kukula juu kuna kitu nitafanya. Hakuna kitu nitafanya. Hata Tuesday nilikunywishwa chai hoteli ingine iko Utawala Sutas. Na hiyo chai kuna vile ilikuwa imefanywa. Hiyo nakuambia wamenifuata mpaka Utawala kutoka huku. Ni kitu najua mimi sisemagi kitu. Ndio Mungu ananionyesha na tena anafanya nihakikishe.
Physically. Nilienda nikaitiza chai na ni mahali tunakunywanga. Naitisaga naenda nayo kukunywa mahali pengine, kwa hivyo naenda nayo na kikombe. Nilipoitiza niliwekewa na sukari ingine, kasukari kalikuwa kamefika, hata hakuna sukari, ni kama kikombe tupu. Akaweka haraka sana na kuniuliza, tuweke vijiko ngapi? Alafu saa hiyo akaongezea sukari ingine. Hiyo sukari ndio, na ilikuwa imewekwa hapo kwa kaunta, na sukari zingine zinakuwa kwa meza. Sana sana hata ukienda kwa hoteli mtu ndiye hujiwekea sukari, sio yule anakuuzia. Na juu ni mahali tunakunywaga chai kila wakati. Mimi nikaassume nikasema labda ni mimi namfikiria vibaya. Lakini nilipokunywa nikajua kweli sikuwa nafikiria kimwili, nilikuwa nafikiria kiroho. Hiyo sukari kuna kitu ilikuwa sukari kama kijiko moja. Kwa hivyo ilikuwa imewekwa hapo. Na nilipofika hapo kuna mtu alikuwa amekaa hapo kwa counter, lakini naita mwingine ako mbali, huyo ako hapo haongei na ananiona. Kumbe kuna yule wanagojea, yule wanajua yeye ndiye hodari mwenye hataogopa kutenda mabaya. Huyo alikuwa hapo hataki kuniwekea. Ndio nilikuwa naitana, hata nikiangalia hivi nikaona kuna mtu hapo, nikashindwa kuuliza mbona huongei. Kwa hivyo mambo ni mengi tumepitia, na nguvu ya Mungu iliyo ndani yetu, sisi sio wa kurogwa. Ukisikia mhubiri amekwambia umerogwa, huyo hajui anaongeaga kuhusu Yesu mgani. Utarogwa tu kama huna Mungu ndani yako. Juu tumeona hapa kazi kuu ya malaika ni kuhudumia au kuwalinda wanadamu wanaomcha Mungu. Na kama wako kazi hivyo, sijui ni shida gani inaweza kudhuru wewe mwenyewe kama uko ndani ya Mungu. Utadhurika tu. Nakwambia hii Tuesday imeisha, nilikulishwa uchawi. Tuesday, last Tuesday. Ndio nakwambia kuna watu walikuwa wanadhani hiyo wiki imeisha. Hata saa hii tumeanza wiki ingine. Kuna watu bado wanafikiria sitamaliza hiyo wiki, juu wamepanga mipango yao ya kigiza na ya kisetani. Lakini mimi nami Mungu ninaye muamini ni mkuu kuliko miungu ya Baali na ya Dagoni. Mimi naongeaga kuhusu Mungu najua. Ndio ukiniona niko huku kichakani usifikirie ni kichwa imeniruka. Najuaga hii injili inafikiaga mtu hata kama ni mmoja atabadilika juu yake. Mimi nimeandikiwa na juu wale wanasemaga wako na makanisa yao wamelika nayo sana. Nikasema sitaenda kanisa ingine ya mtu. Naweza enda kanisa nikuwe mshirika, lakini sitaki. Juu nimeitwa nikiwa mchungaji. Na siendi kunyenyekea kanisa ya mtu fulani. Ukihubiri anaona kama anakufanyia favor. Nilikuwa nachukua simu hivi, nimechukua naiweka mbele yangu, najichukua live. Sadaka sitaenda nayo, ni wao watachukua, lakini mtu bado anakasirika juu anaona huko ni kwake. Na kanisa za watu binafsi, ukijitolea sana hawaonagi unajitolea juu ya kumpenda Mungu. Wanaonaga unajitolea ndio uwanyang'anye kanisa. Duda ndani yao wanajuaga hiyo ni mali yao. Sababu sitaki kwenda kwa mali za watu, sitaki kuwa intruder. Ndio nikaamua siendi kanisa tena. Na siendi. Mimi nasemaga na naendaga kutembea. Hata last Sunday but one nilienda kanisa ya Redeemed Gospel Church Utawala Sunday. Sio kuwa mshirika, kutembea, sababu nyumba ni ya baba, lakini siwezi kuwa mshirika wa kanisa yoyote ile. Na mimi nasemaga kitu na natenda. Mimi nikisema nimesema, sirudigi nyuma. Kama Yesu atanikuta nikihubiria huku kwa msitu, atanikuta huku. Lakini siwezi enda kwa watu. Kuna ingine tulikuwaga ya gorofa tena tulifanyua hivyo, watu wanapanga. Mwenye alikuwa founder akakufa, mwingine akajiinua akajifanya bishop. Akaamua kuna wahubiri wale hataki huko. Mimi nilikuwa mmoja wa kutakiwa huko. Mimi nilikuwa natakikana. Hata aliniambia na kinywa yake, mtu fulani fulani na fulani hatuwataki huko. Na mimi nikiona mtu anaenda na mienendo sio mzuri, sifuatanagi na yeye. Mimi nilikuwa mmoja wa kutakikana huko. Lakini niliungana na wale hawakuwa wanatakikana huko.
Hata iwe kanisa ya ghorofa ama iwe tena, hakuna kitu ilikuwa inanisaidia nayo mimi. Mimi nahubiri Injili. Unajua watu wengi wanataka kuitanishwa na mambo makuu. Ati ndio uambiaga watu nahubiri kule na hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Afadhali huku nahubiringi na natoka huku nikiwa nimebarikiwa. Tumeona kazi hiyo ingine kuu ya tatu na ya mwisho ya malaika ni kuwahudumia au kuwalinda wanadamu wanaomcha Mungu. Katika muktadha wa kibibilia na kiimani, malaika wanatajwa kama viumbe wa kiroho walioumbwa na Mungu wakiwa na jukumu maalum la kuwahudumia wanadamu, hasa wale wanaorithi wokovu. Hawalindi wanadamu wote. Malaika hawezi linda mchawi, hawezi linda mwizi, hawezi linda mtu muongo, hawezi linda mtu wa masengenyo, hawezi linda mtu wa kujipenda, hawezi linda mtu wa wivu. Analinda yule mtu anayemcha Mungu na kwenda na mienendo ya Mungu bila kujipenda. Naona kuna mtu ananiwatch akiwa Germany hapa na ni mzuri, hata kama hasikii Kiswahili, najua bado anabarikiwa na hili neno. Waibrania 1:13 mpaka 14 inasema hivi: Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapo weka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Unaona, malaika ni roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu. Mimi nikiwa mmoja wa hao watu wenye malaika hutumwa ili wawahudumie. Na ndio maana naambiaga wachawi waendelee kuharibu pesa zao, juu ni kweli zimeharibiwa kama milioni. Unajua hata mtu kutumwa kunifuata kutoka hapa mpaka Utawala, huyo mtu bado analipwa. Ndio waone naendaga hoteli gani nikifika huko, bado ndio hao watu wenye wanahudumu katika hiyo hoteli wakubali kuachiwa hiyo uga. Mimi naitaga uga. Mimi hizo naziitaga takataka. Na nikijua nasemaga na nimekulizwa takataka. Hata Tuesday nilijua hivyo. Na sasa hiyo hoteli siingii tena. Sikosi kuingia juu nikikunywa hiyo chai kuna kitu itanifanyikia juu haikunifanyikia Jumanne. Lakini nakosaga kuingia ndio nimewajua. Na nasemaga huwezi jaribu kuniroga tena nikuletee pesa zangu. Pesa zangu ziwezi kuachia. Na ulikuwa unataka nikufe, mbona nikuachie? Kwa hivyo heri pande ya Mungu. Nafikiria ningekuwa kwa chang'aa, hao watu wangekuwa wananiwinda. Wananiwindaga juu wanaona kile kiko ndani yangu. Wanaona. Na wanaona pale naenda nitahudumia watu wengi na watu wengi wataokoka. Na setani hatakagi hivyo. Ningekuwa tena mhubiri wa uongo, wale wanahubiri bado wakienda kwa waganga kama wenye niliacha kanisa fulani, bado hawangekuwa na haja na mimi. Wanakuwaga na haja na yule mtu anaye mtumikia Mungu kikweli, akiwa amemaanisha ni Mungu anatumikia. Unajua Mungu anatusomaga hata akili. Hata ukijifanya unataka kufungua kanisa yako, Mungu anajuaga umeifungua ndio upate pesa. Umeifungua juu kule ulikuaga umeona umetoa pesa sana, sasa unataka uwe unazitoa zikiwa zako. Unajua kuna watu wanafanyaga hivyo. Ako kanisa fulani anajitolea sana, anaona huku najitoleaga na mashini ikinunuliwa itakuwa ya yule mhubiri. Sasa nitafungua kanisa nijitoage, niwe najitolea hata nikinunua mashini ama kiti na inunua nikidanganya ulimwengu nanunulia Mungu, lakini bado ni zangu na ni mimi naziweka zikiwa zangu. Mungu bado anakuona hivyo. Lakini kama unataka kufungua kanisa ndio uhubirie watu wabadilike na wawe watu wazuri na wale hawajaokoka waokoke, Mungu bado anaona hivyo. Kwa hivyo ni Mungu naye anajuaga roho yangu.
Imemulika nini na inaangalia nini na inataka kuhubiri hii injili juu ya faida zangu mwenyewe. Mimi nakwambiaga sijawahi nunua hata tai kama hii tai na pesa ya kanisa. Juu huwa tunatumika kanisa zenye zinaongozwa na mikora na wezi na wahaini. Mtu hana huruma na mwingine. Yeye anaonaga yeye ndiye wa maana. Na ukienda kanisa uone mhubiri anaenda na kigari kikubwa na wale wengine na wako na wahubiri wengine huko, na hao wengine hawana hata baisikeli. Huyo hata akikwambia anapenda Mungu namna gani, hakuna Mungu anapenda. Utapenda Mungu mgani na wale mko nao huwapendi? Ama wao sio Mungu wanatumikianga. Wengine pesa ya sadaka wanaendaga kuhesabiwa kwao kwa manyumba. Juu wako biashara, si Mungu wanatumikia. Ukiwa unamtumikia Mungu, hata wale wanatumika wakiwa chini yako unafaa uwaangalie. Juu mtu wa Mungu anakuaga na upendo na huruma. Huwezi kuwa na mhubiri ako na kiatu imeinama na wewe unabadilishaga suti kila Sunday na unaambia watu kuna mbinguni unaenda. Labda hii mbingu hapa ya ndege. Na ni vibaya sana kufanya hii kazi yote, mwishowe utupwe jehanamu. Unajua mimi nasemaga afadhali yule mtu hajaokoka kuliko yule mtu anajidanganyaga ameokoka na hajaokoka. Juu yule hajaokoka anajuaga siku moja akihubiriwa ataokoka. Lakini yule hujidanganya ati ameokoka na hajaokoka, hata kukihubiriwa mahali kuambiwa watu watokee waokoke, hawezi okoka. Hawezi tokea juu anafikiriaga ameokoka na hajaokoka. Kwa hivyo heri yule hajaokoka kuliko yule anajidanganyaga ameokoka na hajaokoka. Juu yule hajaokoka anaweza okoka wakati wowote, lakini yule anayejidanganya ameokoka na hajaokoka hawezi okoka juu akili yake humdanganya ameokoka. Kwa hivyo huyo ni wa kupotea na atapotea tu akifikiria ako katika njia ya ukweli. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, wewe ndiye baba yetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Umeongea na watu wako, mimi umenitumia tu kama chombo. Wewe ndiye umewafunza kuhusu malaika. Wewe ndiye umewaongeleza kupitia neno lako takatifu. Mungu wangu, endelea kunitumia hata ingawa nahubiri nikiwa huku msituni. Naonaga wakati mwingine huwa nafikia hii ujumbe inafikia watu hata 1,000. Hao watu hakuwezi kosa wawili walikuwa wanatenda maovu na wanabadilika. Kwa hivyo hili neno Mungu najua linabadilisha wengi. Endelea kunitumia, endelea kunipa nguvu na uwezo, na unipe hata hekima ya kuhubiri hili neno lako. Nimeomba hayo machache nikijua umeyasikia. Wengi ni wale wanaoniwinda, wachawi wameniwinda, sio mwaka mmoja, ni zaidi ya miaka 2, na bado niko uhai. Huwa wananiwinda kila siku, hata saa hii kuna mahali nagojewa, najua hivyo, na nitajua ni wapi nikifika hapo. Lakini sababu ya nguvu zako, wewe ndiye muweza wa yote, hawajawahi niona. Wanaonaga tu, wananipimia wakifikiria nimewezwa na nguvu zao za giza. Wananiona hata homa sina, wanashangaa huyu ni mtu wa aina gani? Kweli watashangaa, sababu hawajui niko ndani yako na wewe uko ndani yangu. Kama ni kurogwa, tunaweza tu rogwa tukiwa na wewe, na wewe huwezi rogeka. Kwa hivyo Mungu wangu nidumishe kwako, ili yule muovu shetani asiniweze, sababu nikibaki nikiwa peke yangu anaweza niangamiza, lakini tukiwa na wewe mimi ni zaidi ya mshindi. Onekana Mungu wangu, inuliwa milele. Wacha nisionekane, wacha nisiinuliwe, wacha wewe uonekane na uinuliwe, na ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini, tuseme amen. Barikiweni na Mungu awatendee mema, sababu ni Mungu mzuri.